Unatuletea mtu, wewe ni nani? Nyie ni akina nani mtuletee mtu? Acha watu wajichagulie mtu anayemuona anafaa. Maneno haya niko tayari kuyarudia tena na najua yanaongeza uchochezi, lakini pengine ukweli lazima usemwe.
Kuna wale ambao labda pengine wameshatia nia, wanataka wapambane na wewe kwenye kinyang'anyiro hicho. Kuna baadhi yao pengine unawafahamu, unaona kwamba ukijipima nao wanakuweza au
Wataniweza sasa. Mimi nijipime nao? Mimi sijipimi na mtu, wao wanajipima na mimi. Mimi kuna mtu wa kujipima naye? Mimi ni mbunge, nimekalia kiti, natosha kwenye hiki kiti. Najua namna ya kufanya hii kazi. Mimi natosha. Wanaotaka kuja waje, watanikuta, nitawagaragaza wote na wahakikishieni hilo kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Tumalize mheshimiwa, tumalize.
La mwisho, mafanikio tunayopata Bukoba mjini ni kwa sababu ya akili kubwa na uamuzi tulioutumia sisi viongozi tuliopo wa kutogombana. Mnapoona pako shwari, tunaelewana, chama na serikali,
Mm.
Ndio.
mkoa na wilaya, tunaelewana, tumetulia. Ndio uwezo tunaoupata kufanya kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Hajat Fatuma Mwassa, sisi ni watoto wake, anatulea, tunakosea anajua, tunaenda nje ya utaratibu, tunaweza kuwa tunafanya mambo yasiyo sawa, lakini kama mama anatulea, anaturudisha kwenye njia sahihi ya kufanya, anatuelekeza mambo ya kufanya. Na sisi kama watoto kwake, mzazi huwa akosei. Mzazi huwa akosei. Ndio tamaduni za Kiafrika. Sisi kama watoto kwake tukiona hapa mama mbona kama ili hatukubaliani nalo, tunanyamaza, kwa sababu kwa Kiafrika mzazi hakosei.
Ndio.
Tunanyamaza. Kama viongozi tunarudi pembeni kuambizana, mimi nadhani ushauri wangu ulikuwa huu, ushauri wangu ulikuwa huu. Then tunasonga mbele. Mwenyekiti wa CCM wa mkoa hivyo hivyo kama mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi ni watoto wake, anatuongoza vizuri. Tunapoona mambo kama yameenda ndivyo sivyo, sisi kama watoto tunanyamaza. Tunaenda kimya kimya, baadaye kwenda kumwambia, lakini baba, tunadhani hapa tungefanya hivi na hivi na hivi. Sisi kama watoto tunalelewa. Hivyo hivyo tukija kwenye ngazi ya wilaya, mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya mzee wetu Mganyizi Zachu, Mheshimiwa DC, sisi kama wadogo wao tunanyamaza, tunarudi pembeni kwenda kutoa ushauri kwa star na kwa busara. Ndiyo maana mambo yanaenda. Mimi na mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba, kaka yangu Godson Regesel Gibson, tunazungumza lugha moja. Tunaweza kutofautiana kwenye mambo ya kibinadamu ya kawaida, lakini yakija mambo ya msingi ya Bukoba mjini tunazungumza lugha moja. Baraza la madiwani, watumishi wa umma wakiongozwa na mkurugenzi, tunazungumza lugha moja. Mwisho wa siku tunapokuja kwenye wananchi, hatuwachanganyi na kauli tofauti tofauti, tunakuwa na kauli moja. Kama zinataka kuchanganyana, tunarudi ndani tuzizungumze, ili tukija nje tuwe wamoja. Ninachotaka kusema nini? Tumefanikiwa kwa sababu sisi viongozi tulioko madarakani tumeamua kuelewana na kupatana, tufanye kazi kubwa ya wanabukoba. Hiyo tu ndio siri ya ushindi. Sio kwamba hatutofautiani, sio kwamba hakuna mwenye mawazo mbadala ya mwenzake, sio kwamba hakuna mwenye nguvu kumzidi mwenzake.
Ndio.
Tukianza kusimamishiana na kutunishiana misuli hapa hatufiki.
Ni kweli.
Mimi nimetumwa na wanabukoba, nikisimama hapa nikaliamsha hapakaliki hapa. Tunaiona mikoa mingine na baadhi ya maeneo mengine ambayo huyu anatupiana maneno na huyu, huyu anabishana na huyu. Sisi hapa tumenyamaza. Sio kwamba hizo tofauti hatuna, hatunazo, lakini je, zinajenga mji? Zinatupeleka Bukoba mbele? Hapana. Kwa hiyo tusizungumzie huku chini, tuishie huko. Mimi hapa nilipo ningeweza kusema hili silikubali, hili silikubali, hili silikubali. Mimi nilitaka hili, fulani hili hajalitaka, lakini fulani kapitia huku, alafu nikisha yasema yanatusaidia nini? Hayatupeleki popote. Sana sana yataleta magomvi na sababu zisizokuwa za msingi. Kwa hiyo naomba wananchi watusaidie. Wako mabingwa wa fitna na wengine wanataka hii nafasi ya ubunge, hawaipate ng'o. Mungu hatoi namna hiyo. Wako mabingwa wa fitna, wanapita kuchonganisha chonganisha viongozi, wanapeleka chokochoko huku, wanapeleka chokochoko huku, wanapeleka chokochoko huku, wanaonekana ni watu wa maana, hawana maana yoyote ile. Wanajiwekaweka tu kwa viongozi ili waweze kuwapotosha. Bahati nzuri viongozi wanaelewa njia sahihi ni ipi. Sisi kama viongozi tukirudi mezani, tunakaa, tunazungumza, tunaelewana, tunasonga mbele. Tunapotofautiana tunarudi ndani kumaliza tofauti zetu. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi, mimi nina platform kubwa na mdomo mkubwa. Nikilivuruga hapa mambo yanaharibika. Mimi nimeamua kuwa kiongozi mstaarabu, mpole, mkimya, mwenye huruka ya tabia njema, aliyelelewa na wazazi kwenye misingi ya dini. Tufanye kazi, tusonge mbele. Moyoni vinauma sometimes, akilini vinauma, lakini ukitizama picha kubwa ni utekelezaji wa miradi ya Bukoba mjini, unaamua tu kunyamaza, mambo mengine yaende. Ndiyo maana tunafanikiwa, ni mashirikiano. Ngazi ya mkoa, chama na serikali, ngazi ya wilaya, chama na serikali, ngazi ya halmashauri, chama na serikali, pamoja na wananchi.